Ni management case. Japokuwa kuwa tumekuwa na mahusiano mazuri kama unavyojua mzee ni mtu ambaye na support serikali yetu sasa hivi ina support sana entertainment, lakini pia unaona kabisa kwamba vijana tunafanya vitu vizuri, so ni wakati kabisa sasa hivi wa kusapotiwa. So kila kiongozi wa serikali ambaye ukimapproach sasa hivi kusuala entertainment ambalo liko serious, inakuwa ni ngumu kidogo kukataa. So management yangu ilizungumza na mzee vizuri, lakini viongozi wengine pia wa serikali ndio umeona pale mheshimiwa waziri mwenye dhamana Mwakyembe, lakini pia naibu spika wa bunge alikuwepo pia, mama yetu Dr.
Yeah. Yes. Yes.
Harrison Tulia.
Tulia
Tulia.
Action.
Tulia
Action, yes.
Yeah, Tulia Harrison.
Action.
So, na wengine wengi, yeah.
Na watu wengine kibao, celebrities, watu wa movie, watu wa music,
Yeah.
Yeah.
producers. Ilikuwa kitu nzito sana.
Yeah, very true. Na nakupongeza sana tahadhari pia ambayo ilichukuliwa pale mlangoni kwamba ulikuwa unaingia lazima unawe mikono, na hiyo ilikuwa ni tahadhari kwa ajili ya ugonjwa wa corona COVID-19. Na leo umemsikiliza Ummy Mwalimu ametangaza kwamba mgonjwa wa kwanza tayari amepatikana Tanzania. Ile ni wewe mwenyewe uliamua kufanya vile ama kuna watu ambao walikuja wakakwambia kutoka labda Wizara ya Afya kwamba lazima uweke sanitizers wakati watu wanaingia mlangoni?
Ni management, ni management.
Yeah.
Binadamu anaogopa hadi inzi hapa, anaona kama sio kama ndo corona.
Yeah, isije kabeba bana.
Relax. Lakini ni vizuri kuchukua tahadhari. Vizuri kuchukua tahadhari kwa sababu swala liko serious. Kama unavyoona vyombo vya habari visharipoti kuwa mgonjwa wa kwanza amepatikana Tanzania. Sio kitu cha kubeza na sio kitu cha kuchukulia masiara labda. Sio ni kitu cha kuchukulia serious. Lakini pia tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hili swala kwa sababu da bro, itakuwaje sasa? Itakuwa kwa sababu yani dunia haiwezi cooperate, yani hamna kinacho operate, watoto hawezi kwenda shule,
Sala
Yeah.
watu hawezi kukutana sehemu kwa makundi, itakuwaje?
Yani uno wacheza zako chumbani peke yako.
Na
Hamna cha everybody say, you say to yourself, uno, let me say
mwenyewe tu. Na
Myself.
uno, by yourself yani.
yes, na kwani.